Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hili ni suali ambalo lililoulizwa katika grupu yetu ya Nuru ya Jamii, ambapo imeulizwa, inazungumziwa baadhi ya riwaya kwamba mwanamama ambaye ni mjamzito alafu ikafikia zile siku za kujifungua, na kulingana na riwaya kwamba asamehewa madhambi yote. Je, madhambi atakayosamehewa na kule kuteta na kadhalika, je, atasamehewa madhambi yote au kulikoni? Naam, riwaya ambazo zinazozungumzia namna jinsi akina mama wanakuwa katika ile hali ya ujauzito na kujifungua, hata kuna baadhi ya hadithi ambazo zinazungumza zikieleza kwamba mwanamama ambaye atakayefariki yupo katika hali ya kujifungua, inazungumziwa kalmujahida fi sabilillah, ni kama mwenye kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni fadhila kubwa ambazo alizokuwa nazo huyu ambaye ni mama ambaye yupo katika hali nzito ya kuleta kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Ama madhambi yamegawanyika aina mbili, ambayo tukianza kuangalia mfumo mzima wa matendo ya mwanadamu, ambapo kuna madhambi ambayo yanakuwa ni ya mtu binafsi na Mungu wake ambayo aliyatenda, na kuna madhambi ambayo mtu ameyafanya inakuwa amewatendea watu wengine. Kwa hiyo madhambi ambayo yanayokuwa ni ya yeye na Mungu wake, basi madhambi haya Mwenyezi Mungu na mtu huyu basi anakuwa ni mwenye kumsamehe. Ama madhambi ambayo yatakuwa ni ya mtu kwa mtu, basi hapa inabidi madhambi yale mtu ambaye aliyafanya inabidi amuombe samahani kwa yule ambaye aliyemkosea kosa. Kwa hiyo kwa msingi huu, kwa asasi hii kwamba mwanamama ambaye ni mwenye kujifungua alafu akawa inazungumzwa kwamba amesamehewa madhambi yake, la, hii ni fadhila tu, sio kwa maana kwamba madhambi yote anasamehewa. Bimaana kwamba kama itakuwa ni hivyo, wale ambao sio Waislamu kulikoni. Hizi ni hadithi ambazo zimekuja kwa ajili ya kutukuza, kuonyesha umuhimu wa wale ambao ni akina mama, wapewe heshima zao na watukuzwe zaidi, na sio kwa maana kwamba kweli kweli madhambi yao yatakuwa yanafutwa, madhambi yao yatakuwa yanafutwa. Nasalullah.